Yes, mambo ni aje, mambo inakuwaje hapo ulipo unaitazama Kiswahili TV. Mimi naitwa Mr. Code 133 Morning himself, Gator Finest. Niko hapa kuhakikisha wewe unakuwa na burudani wakati wote, au unapata zile taarifa na update zote ambazo zinafika kwenye dawati la habari hapa ndani ya Kiswahili TV, si ndio? Kama utakuwa ndugu yangu wa faida, basi usiache kusubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo sisi siku zote na always tunaziweka hapa. Umeona? So wakati napita pita kwenye mitandao yangu ya kijamii bwana, kwenye peji tofauti tofauti bwana, nikakutana na mjadala mmoja kwenye mtandao wa Instagram ukihusisha mwanadada mrembo kutoka The African Princess Record Label ambao pia inamilikiwa na mwanadada Nandy, umeona, mke halali kabisa wa bwana William au Billnass Bilinenga, wengi tunamfahamu hivyo. Mwanadada huyu anaitwa Yammi. Sasa hivi yupo on top, on chart kabisa, ana trend na goma lake ambao pia yupo kule ndani kwenye hilo goma, yupo Mbosso, ni remix of course, yupo pia na Barnaba Classic. Ngoma hii inaitwa ni Busu. Umeona? So Yammi amekuwa akihusishwa na vitu vingi mpaka sasa hivi, ikiwemo masuala ya wanaume. Umeona, imeonekana kama kuna wanaume fulani hivi au mastaa fulani hivi wamekuwa wakifukuzia mali hii au wamekuwa wakijaribu kujiingiza kwenye hii pesi kali, na wengi wametajwa, wengi wameorodheshwa kiupande wao, wakiaminiwa kwamba siku yoyote wanaweza kadumbukia pale katikati na kuangalia namna ya kupata maelekezo haya. Of course tunamwona mwanadada Yammi kila posti yake ya Instagram akiposti lazima comments ziwe nyingi, likes za kutosha, afu comments zote ukienda like wow, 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 mtoto mkali and stuff like that, umeona. So baada ya hapa na hapa hapa na hapa, list imekuja kujulikana bwana, mastaa ambao pia wanafukuzia penzi la Yammi, umeona. Lakini mimi pia sio mbaya, nikaona hem nikusogezee hapa tuweze kuwafahamu. Wengi wao kwenye huu mtandao wa Instagram mpaka napata kigugumizi kwenye huu mtandao wa Instagram. Mmoja anadhaniwa ni mmoja kati ya TikToker mkubwa Tanzania, naweza nikasema na Afrika Mashariki, anaitwa Kilpo. Maadhi yake yeye ni content creator, ambapo ukiingia kwenye page yake ya TikTok ana followers wengi kinoma noma, umeona. So yeye content zake ni anavaa kama ni Masai hivi, anavaa ile tamaduni za Kimasai. Of course ameshaenda paka nje India huko kwa sababu ya ile content creation yake, umeona. Huyo ni moja kati ambaye pia anaaminiwa kufuatilia penzi la Yammi. Mwingine ni Mbuzi Young Lunya, umeona, yeye pia inafahamika na inadhaniwa anafuatilia penzi la Yammi, umeona. So haijawa rasmi mpaka sasa hivi kuelewa ni kweli au la, umeona. Lakini kwa upande mwingine ni msanii kutoka WCB, anaimba mahadhi fulani hivi ya singeli, anaitwa D Voice Genie. Of course amesainiwa under WCB record label. Tunaona hajamaliza hata miaka miwili hivyo. Na inaaminika na inasemekana pia yeye anafukuzia penzi la mrembwende huyu Yammi, umeona. Na mastaa wengi kibao sana ambao pia wanaaminika, umeona. Wewe kwa upande wako unadhani Yammi nani anafaa awe naye? Star gani anafaa awe naye? Comment hapo chini kwenye comment section. Hii hapa ni Kiswahili TV. Mimi naitwa Mr. Code 133 Morning Himself. Usiache kusubscribe, ku like, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa ambazo siku zote tunaziweka hapa. Ciao.